Wamesema bwana, wanawake wanaonewa, wanawake wana nini. Mimi nimetafakari leo pia asubuhi, nikasema wiki ijayo tutajadili hapa kuhusu pia wanawake. Unajua ukifuatilia sijui, lakini utafanya utafiti kama maziwa nayo yamepungua ladha hivi.
Maziwa yapi?
Maziwa
Maziwa ya kunyonya. Unajua sasa hivi, unajua kwa nini? Watoto wengi sasa hivi wao wadogo ni rahisi zaidi kuacha nyonyo. Rahisi sana kuacha kunyonya. Shangaa mtoto na miezi 9 ameachishwa na yeye yuko comfortable.
Ah, si unachotaka kujua.
Sisi vyuma vya zamani unawekewa pilipili, unanyonya, unalia, lakini bado uachi.
ndo unaacha bado unayo.
Unawekewa mende.
Hii yani mpaka miaka mingapi wewe
Lakini
Siku hizi nime experience hiyo.
unawekewa kila aina ya nini?
ila katika siku za hivi we Abeli, kuna eneo hatujakuelewa.
Hii ya masuala ya unyonyeshaji tutaizungumza vizuri.
Mtu anayesema ladha imepungua ameonja. Tunachojua sisi.
Naangalia watoto kwani wanaacha kirahisi?
Ah, wamekwambia.
Yaani sio umeniambia, naangalia.